Bismillahi rahmani rahim. Man ruziqa duau lam yuhram bil ijaba, mtu yoyote ambaye atakuwa ameruzukiwa, amepata wasaa wa kuomba. Ukiona umeomba, Mungu akupa ilhamu, ukamkumbuka yeye, ukamuomba, basi mtu huyo hajaharamishiwa kujibiwa. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kujibu jambo lako, basi anakupa altafu katika moyo wako kwamba umuombe. Automatically utakumbuka kumuomba, na ukishaomba tu basi kashakuandalia majibu. Hivyo basi tuimizane maisha yetu katika kufanya dua. Usiache dua eti kwa ajili una mambo mengi, isipokuwa acha mambo mengi kwa ajili ya dua. Inatokea mtu anasema, shekhe, niko bize kidogo, lakini nikiwa tayari hivi nitakuja kufanya dua. Yaani dua ndio kitu cha mwisho, kwamba akiwa free ndio aje kufanya dua. Hii ni mbaya sana, haitakiwi. Ila yatakikana kwamba yani wewe ufanye dua alafu kisha ndio waende hayo mambo. Yaani dua ndio ianze, alafu muda mwingine unaobaki ndio waende hayo mambo. Kwa sababu gani? Ulimwengu wetu umejawa na hasadi, chuki, nongwa, uchawi, majini, mashaitani. Mizunguko hii yote hii dawa yake ni sisi kufanya dua. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.